Hello guys, wa mashabiki zangu wa Kipenzi TV. Oh, nadhani siku mbili tatu hapa juzi nilitoa story kuhusu Diamond, nikawa nimemtofautisha Diamond na wasanii wengine kwenye swala la promo. Nimeona baadhi ya comment wadau wengi wanadai kwamba content creators wengi wanalipwa kumposti Diamond, lakini naweza nikasema ni big no. Sio kwamba Diamond analipa watu. Diamond ana strategies ambazo ameziweka kwa ajili ya promote kazi zake. Diamond ni mtu ambaye ukifanya fresh ana show appreciation. And Diamond ni mtu ambaye ukiandika post vizuri kagusa ataweza kushow love kwenye zile kitu unachofanya. Na sio rahisi kwamba Diamond akaweza kuonyesha reaction kwenye post yako moja au mbili. Ukiona mpaka Diamond umefanya kitu akakielewa na akakisifia, ujue hajaanza kufuatilia hiyo siku. Umeona? Kwa hiyo content creators wengi, comedian wengi wanaamini wakimsupport Diamond, Diamond ni rahisi kuweza kurepost au kuonyesha ile kukubali ile kazi waliyofanya. Tofauti na wasanii wengine kama hapa juzi kati nikawa nimeongelea Rayvanny. Issue sio kutoa hela kwamba eti umpe mtu hela, no. Comment yako moja tu msanii, kwa wasanii wakubwa sasa, comment yako moja inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Either kufuatiliwa mtu sana anaona kama Diamond amecomment mimi nani. Na mfollow mimi nimeona mimi juzi nimeposti na nilikuwa kama na 2000 hivi views. Ile Mondi tu kuiweka tu Insta story nikashangaa imepanda mpaka ngapi? Imepanda sijui mpaka sasa hivi kama ina sikosei na views 100,000 na upuuzi. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa ni kwamba wale wanaosapotiwa, wasanii wakubwa wanaposapotiwa waweze kushow love. Unapo show love inawafanya watu wa chini waweze kufanya pressure. Au kwa upande wa ngoma nadhani wenyewe mmeona ngoma ni kali. Sio kwamba eti mtu ana post ili asifiwe na Diamond, no. Mtu ana post kwa sababu anaona wimbo unakuja tu. Yaani unaingia chooni nasikia I'm so happy. Chochote unachokifanya unaona kabisa mitaa ishachafuka. Watu wamejifungia mageto, I'm so happy happy happy. Na nachoshukuru Mungu hii bora tu ameachia baada ya mfungo. Angeachia kwenye mfungo hapo pasinge kalika. Wewe una swaumu yako imekaza, alafu unaambiwa unasikia ngoma inapigwa happy. Wewe unafikiri utaharibu nani hapo? Kwa mtu mwingine bwana, mshikaji anajua, mshikaji yuko very humble. Oh, ukipambana kwa juhudi zako jamaa huwa ana show love. Kwa upande wangu nimeandika, naongea vitu vyetu, sio kwamba nini, no. Najua kuna ugumu fulani hivi kwa watu hao wasanii wakubwa kushow love, lakini jamaa ka show love. Nashukuru, niweza kushukuru kwa maneno, lakini nimeona kama haitoshi. Kuna guys wengi wananiambia unafanyaje wewe, mtu ka comment kwako, ka repost, mtu ka like, alafu unaonekana kufurahia, unahisi kama umetoboa maisha. Lakini ile comment ilibadilisha kila kitu pale. Nimeona tu hata watu wanaponifollow, wananifollow watu kibao. Sio kwamba watu wanafollow kwa sababu ya walikuwa wanakujua toka mwanzo, no. Ni ile tu kuona wana appreciate kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo bwana, nadhani kila kitu kishaeleweka. Mimi nashukuru kwa support yenu wadau, muendelee kutufollow, kutufuatilia Kipenzi TV. Nadhani kwa wale mnaohitaji interviews mnaweza mkawa mnanicheki, maana bio pale nimeweka namba ya WhatsApp namba, unanicheki tunakufanyia interviews kwa wafanyabiashara na kila mtu. Wewe unacheki tu, tutajua tutakavyofanya. Kila kitu kinawezekana guys, tuko pamoja. Sipo kwa ajili ya kumnanga msanii fulani, no. Wasanii wote mimi nakubali na sina bifu na mtu yote. Sasa siwezi kuwa na bifu na watu ambao wamezidi kila kitu. Ndio nashangaa hata wale haters ambao baada ya mimi kupostiwa na jamaa, zile chuki zile wameanza kuniingizia na mimi. Sasa wanagombana na mtu ambaye ni nothing. Oh, kwenye game sipo, sina chochote kama hicho. Shout out, tuko pamoja.